Bana Zuchu ameweka wazi pia namna ambavyo faraja yake sasa hivi imebaki ni hawa watoto ambao yupo nao karibu. Kuna stori nyingi ambazo zipo behind the carpet, ila leo nitakachokifanya nitakupa chache kati ya hizi ambazo zinaendelea kwenye penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini huu upweke wa Zuchu ambao unaendelea. Moja kati ya jambo ambalo mimi nitakukumbusha juzi hapa ni kwamba Zuchu alisema before ya kumaliza mwaka 2023 ana mpango wa kuchukua maamuzi magumu mno ambayo anaamini yatakuwa na positive effect kwenye maisha yake, lakini huenda pia akawa na madhara, ila ndio maana alisema ni maamuzi magumu ambayo anayachukua mwaka 2023, especially mwezi huu hapa wa 12. Ai, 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 ai. Mwaka ndo hivi tena unayoyoma mdogo mdogo, na sisi kina fulani tunasubiri kuyaona hayo maamuzi magumu ambayo anataka kuyachukua Zuhura mtoto wake na Bi Khadija. Zuchu wataka kutufanyia nini sisi? Nilikujuza moja kati ya maamuzi magumu hayo yanayotajwa kuchukuliwa na Zuchu ni yapi na anakwenda kuyachukua kwa sababu zipi? Sio ulikuwa karibu na Hot Chamber unakumbuka, kama ukukumbuka eti ukukumbuka tena ukutazama Hot Chamber this time basi nafikiri ipo, unaweza ukaklo nyuma huko utakutana na sababu za Zuchu kuchukua maamuzi magumu aliyoandika kwenye Instagram yake na kwa nini anaamua kufanya hivyo, japo ni magumu kweli bana. Watu wengi wamekuwa wanauliza pia kwa nini Diamond Platnumz yuko karibu na Zuchu sasa hivi haupo tena hapo nyuma, na nikujuze tu, mimi nakumbuka mwezi wa 11 Zuchu alisema yeye hana mahusiano tena na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz yupo huru, free soul. Kwa maana jamaa sasa hivi anaweza kupata bibi yoyote tu na maisha yakaenda poa. Alizungumza hivyo Zuhura Zuchule, and baadaye tena tukamwona yuko pamoja na Diamond Platnumz wana enjoy. Oi, we kuweza kweli. So hiyo ni Zuchu na hivyo ndivyo anavyotupeleka mputa mputa. Tangu Diamond Platnumz awalete watoto wake pale nyumbani kwake, wengi walisema kwamba kitu ambacho kinampa ugumu Zuchu ni kwamba Diamond Platnumz linapokuja swala la watoto wake kuja Tanzania huwa anakuwa busy na watoto kuliko hata mahusiano yake. Yaani Zuchu huwa anaona thamani yake ni ndogo sana. Lakini Zuchu pia anayo kazi ngumu kwa sababu watoto wa Diamond Platnumz, just imagine, baba tayari ana bendi tatu anaongoza na nyinyi hamna hata moja, na unatakiwa ulee watoto wote watatu. Kwa mfano Tiffah unaona amekuwa mkubwa, na kuna time hata walivyoenda pamoja juzi kwenye tuzo pale, ilikuwa inaonekana kama Tiffah hapatani na Zuchu, yani ipo namna. Nafikiri unakumbuka mtazamaji, ilionekana kama Tiffah hapatani na Zuchu kabisa, na watu wakasema Zuchu ni kama anaishi vibaya na Tiffah, lakini Tiffah tayari anajitambua, so anaona kama wewe ndio ulichukua utamu wa baba wewe au yangu tu na mie. So kwenye Instagram account ya Zuchu leo, wakati Diamond Platnumz akiwa Zanzibar na familia yake, nimeona amebeba watu wote kasoro Zuchu tu kama bibi wake. Sasa tufanye hivyo, sio msanii wa Wasafi bana. Na kwa kawaida tulivyokuwa tumemzoea, angekuwa ameenda naye huko Zanzibar hapo nyuma, lakini maybe huenda kwenye hizi story tunazozisikia sasa hivi kuna ukweli pia ndani yake kwamba hawa jamaa kuna jambo haliendi poa pia kwao, penzi halipo tena, yani penzi halipo tena. Hizi ndo story mshikaji zilizo sema penzi halipo tena, penzi halipo tena, I say inoma sana bandugi. So hizo ndo story ambazo pia zinaendelea kwamba penzi halipo tena, lakini huenda imeambatana na maamuzi magumu ambayo Zuchu alidai atayachukua. Moja kati ya maamuzi hayo ambayo Zuchu tuliambiwa huenda akayachukua ni story za chini chini pia kwamba baada ya kugombana na Diamond Platnumz amekuwa akifikiria hata kujitoa kwenye lebo ya WCB kwa mara ya kuamua tu kuendelea na maisha yake. Sijui kama nanielewa. Hii ni rahisi kweli, unaweza ukalipa B B3 B2 we B kutana na watu wanataka B, wanataka ulipe B. Sijui kama utalipa hizo B, B3 B2. Wanakumbuka Rayvanny bana alilipa B, alilalamika sana bana. Ndio vile tena. So kwa Zuchu naona pia wamewekeza sana, taka kujichanganya hapa sitamtoka B. Bana noma sana. Bana Zuchu ameshare na sisi kwenye Instagram account ya kwake akidai sasa hivi hawa watoto ndio faraja yake na Kwa nini amaanisha hivi? Kwa maana yupo mpweke, hana faraja. Asante, mimi naitwa Samba.